Moja, mbili, tatu, twende! Makofi, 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 makofi.
Akizungumza wakati wa kuzindua kisima hicho, diwani wa kata Kisarawe Abel Mudo amesema kukamilika kwa kisima hicho kinakwenda kuongeza ari ya wanafunzi kupata elimu na kuondokana na adha kwenda kufuata huduma hiyo maeneo ya mbali na shule kwa ajili ya kuchota maji.
WHO IS HUSEIN wameziunga juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya rais wetu wa awamu ya sita kama mwanamama shupavu. Nao wametoa msaada mkubwa kwa ajili ya vitabu, madaftari pamoja na mabegi kwa watoto. Kwenye sekta ya maji napo wametoa ufumbuzi wa muda mrefu, changamoto kubwa ambayo ilikuwa inakabili wanafunzi pamoja na jamii nzima za shule hizi, ukosefu wa maji kwa muda mrefu. Lakini leo WHO IS HUSEIN wametoa jibu kwa kutuchimbia kisima kikubwa na maji yako mengi kwelikweli, yataleta ufumbuzi. Lakini naona jitihada hizi zote zitaongeza mahudhurio mazuri darasani kwa watoto. Ina maana tunategemea baada ya mradi huu tuone watoto wakifanya vizuri darasani, lakini pia mahudhurio yakiendelea.
Tuna uhakika haya maji tutashirikiana kwa pamoja, kwa hiyo utakuza uhusiano baina yetu, lakini pia tutakwenda kuinua taaluma kwa wanafunzi, kwa sababu ule muda ambao angeutumia kwenda kutafuta maji jirani ama kutoka nje ya shule kwenda kununua maji, tayari atautumia kusoma. Kwa hiyo itakwenda kuimprove taaluma yake.
Licha ya uongozi wa taasisi hiyo kukabidhi mradi huo wa maji, lakini pia wakagawa vifaa mbalimbali vikiwemo madaftari, peni na kadhalika kwa ajili ya wanafunzi ili waweze kujisomea, huku wakieleza msaada huo unalenga kuongeza hamasa ya wanafunzi kupata elimu bora.
Sisi taasisi ya WHO IS HUSEIN tumekabidhi kisima chenye urefu wa futi 150 katika shule ya msingi Chanzige, na vile vile tumeleta msaada wa vitabu kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la kwanza na sekondari ya Kimani na shule ya msingi Chanzige. Kwa hiyo tulikuja kujitoa kitu kidogo kama hicho ili kwa support kidogo. Na ubinadamu tu, kwa sababu diwani amekuja kutuomba, basi tumekuja kumsikiliza, na si mara ya kwanza hii. Mwaka jana tulikuja, tulitoa msaada wa vitabu, tukaja mwezi wa Ramadhani tukatoa msaada wa iftari. Kwa hiyo ni kuonyesha ushirikiano na upendo katika jamii tu.
JAKTUS Lugome, mwakilishi wa afisa elimu sekondari Kisarawe, akawataka wanafunzi kuhakikisha wanautunza mradi huo ili uendelee kuwapatia manufaa zaidi.
Tuutumie vizuri, isije kesho kutwa tunakuja hapa mara koki hazipo, mara sijui kuna sehemu malumalu zimebanduliwa, haipendezi. Kwa kumbe tutumie vizuri huu mradi, tuutunze, ni mradi wetu sote ili uweze kutusaidia sisi wanafunzi, si ndio jamani, pamoja na walimu.
Sasa unapotokea msaada kama huu inawasaidia sana. Inawasaidia sana kwanza kupenda shule, lakini pia wanapata vile vifaa ambavyo watavitumia shuleni kila siku. Kwa hiyo tunawashukuru sana WHO IS HUSEIN kwa msaada huu ambao umetupatia kwa wanafunzi wetu.
Tunawashukuru sana hao watu waliokuja kutusaidia, Mungu awabariki. Form 1 ambao walikuwa nalia, mimi ni head girl, kuna watu nakuta dada sina daftari. Kwa tunawashukuru sana, mmeweza kutusapoti kwa namna moja ama nyingine.
Nikiripoti kutoka Kisarawe mkoani Pwani, mimi ni Ahmad Nandonde.